Mumeiona clip ya Kwale, watoto wa kiume gurupu gengi wanavamia nyumba door to door bila hofu, bila kujali, bila kuogopa, bila imani, bila huruma. Wanaingia wanapora shibe yao, watoka na mitungi ya meko, watoka na mifuko nje za chakula cha mtu, yani wankusanya, wambeba kila kitu, kana kwamba wao ndio walikwenda supermarketi wakanunuanga. Mambo ya kusikitisha, mambo ya kudhalilisha, mambo ya kinyama, mambo ya aibu. Nauliza wazazi, leo ukisikia polisi anakwenda piga risasi mtoto wako utasemaje? Kwa sababu mimi ile video nikiangalia, kama pangekuwa na mtoto wangu, mimi namjua mtoto wangu bila kumuona sura. Body structure, nguo alizovaa, najua pana mwanangu pale. Wakitoka kwa ma CCTV camera, wakitolewa kwa mavideo, kila mmoja zigwi, hakanyi mwanawe, hasemi lolote. Lakini polisi akiingia, serikali ikichukua hatua, wamama mbio Muhuri, wamama mbio Haki Afrika, Haki Afrika mbio kwenye mapress. Nauliza Haki Afrika, mko wapi sahii watu wanavyofanywa? Muhuri mko wapi vile mambo yanavyofanyika kwa watu wa Kwale, Bamburi, Kisauni, na mapanga na mashoka, watu wanavyokata watu wakiiba? Ni lini Muhuri na Haki Afrika mwajitokeza kulaani vitendo vile watoto wanavyofanya? Ndugu zangu Muhuri, Haki Afrika, mimi nimekuwa na nyinyi maandamano zamani zile, hatujakuwa chochote tukipigania haki. Na waomba ndugu zangu, wadogo zangu nyinyi, nataka kusikia mkitoa sauti kuhusu mambo vijana wanavyofanya. Hawa watoto wanadhalilisha watu, wanatesa watu. Wakati mnapotetea haki yao, tafadhalini teteeni na haki ya wale watu ambao wanadhulumiwa na hawa watoto, kwa sababu wazazi wanajua kazi za hawa watoto. Zile clip zote, kila mzazi ana simu siku hizi, anaziona na anaona yule wazi ni mtoto wangu. Hata kama sura haionyeshi, lakini mimi najua nguo za mwanangu, najua body structure mwanangu, wanaona wale watoto kazi wanayoifanya. Kwa hivyo atakapokula risasi Muhuri, na waomba tafadhalini nyamazeni kimya kama hivi sasa watu wamenyamaza. Haki Afrika, ile klipu nina hakika hata nyinyi mumeiona. Kwa hivyo ikiwa mumenyamaza vile wale watoto wanavyofanya, basi wakila risasi pia nyamazeni vile vile. Serikali ikichukua hatua, na waomba Muhuri, Haki Afrika, manake hizi ndio zangu za kwetu pwani ninazozijua, nyamazeni. Watu wanakatwa katwa mapanga, watu wanabebewa vitu na hali ya uchumi ilivyo ngumu, mara kuna sha, mara kuna shi, mara kuna sho, yani watu wakatwa left right and center. Yani wakatwa mshahara wako, ukaenda dukani ukinunua wakatwa, ukaenda chooni ukinya toilet paper wakatwa, ukikojoa yani wakatwa, ukiteuka wakatwa, ukichemua wakatwa, ukisinzia wakatwa, ukilala wakatwa ushuru, ukiamka wakatwa ushuru, yani ukikanyaga watembea wakatwa ushuru, unkwenda washamba walima wakatwa ushuru, ukisimama wakatwa ushuru, ukiketi wakatwa ushuru. Hey! Hata hii nasema pia nakatwa ushuru. Life ilivyo Kenya. Natoka nje nakaa navuta hewa, hii hewa tu anshindwa ataikata vipi ushuru, maana ya Mwenyezi Mungu. Alafu watoto watuingilia ndani ya nyumba, watusozea, watuibia kila kilicho ndani ya nyumba. Kumama jino la dhahabu pia nshikiwa kisu linsukuliwa jino. Watoto wanchukua watakwenda vaa mbele mbele ama watakwenda uza. Haki Afrika munyamaza kimya, mwangalia tu, mwangoja wazazi wakija mwende mkapige kelele, alafu jamani waacheni hawa watoto sasa. Wakipigwa risasi waacheni wapigwe, maanake it is too much, it has become too much. Enough is enough. And when we say enough is enough, then it's time to take action. Kwa hivyo mimi nasema watoto akila marisasi waacheni. Asofunzwa na wazazi ofunzwa na dunia, na dunia ni risasi tu. Kwa sababu sasa mwataka nini nyinyi watoto? Mwatakaje? Muue muangaliwe, muibe kimaguvu na mapanga na mashoka na visu, muangaliwe. Hello? Ah, this is too much.